Nimependa vile pastor amesema hapa, alikuwa anaekelea kwa madhabahu, kumbe ile madhabahu ako nayo ni ya kumeza tu, ni ya kumeza, ni ya kumeza. If you are wrongly connected, utakuwa kwa madhabahu ya aina hiyo. Unatoa lakini bado inaendelea kumezwa, unatoa na bado unalala njaa, unatoa na bado nyumba yako inafungwa, unatoa na sarakasi zinaendelea. Kwa nini zinaendelea? Kwa sababu mahali Mungu amekuchagulia sio hapo ambapo ulipo. Kila mtu kuna mahali ambapo Mungu amekuchagulia. Kuna baba ambaye Mungu amekuchagulia akasema, huyu ndiye atakayekuwa baba yako wa kiroho, huyu ndiye atakayesimamia mambo yako ya rohoni. Vile uko na baba wa kimwili, unahitaji baba wa kiroho. Na baba wa kiroho huwa hatafutwi na macho. Baba wa kiroho huwa hatafutwi kwa mawazo. Baba wa kiroho huwa hatafutwi kulingana feelings, how I feel. Is he the right person or is he the wrong person? Is he old enough to be my spiritual father? Ama huyu ni kijana tu mdogo? Kwa sababu ile challenge kubwa kwanza mimi niko nayo ni ya miaka. Kuna watu wakiniona wanasemanga, hii kijana hii kila mwana cha mbeke hiyo kitu tabija mwana kicha mbeke, kwa sababu hawajajua ile kitu ambayo iko ndani. Maandiko inasema Second Chronicles 26 and verses number 2. Maandiko inasema wakamchukua Zakaria aliyekuwa miaka 16 wakamfanya akawa mfalme. Miaka 16 ni kijana mdogo sana. Miaka 16 ni mtu hata bado ako na adolescence. Adolescence inasumbua yeye, lakini walichukua yeye wakasema he will be our king, kwa sababu kuna kitu ambacho watu wameona na wengine hawajaona. Na sasa wale ambao watakubaliana na yeye ndio huwa wanainuliwa, wale ambao wanakatana na yeye wanaenda chini. Wakati Yesu anazalika, Simeoni alipomchukua kwa mikono akasema, litukuzwe jina la Baba, ni kwa maana nimeona nuru hii ya ufalme. Huyu mtoto atakuwa kwa kuinuka kwa wengi na atakuwa pia kwa kuanguka kwa wengi. Ni wagani watainuka na ni wagani ambao wataenda chini? Wale watakubali ya kwamba ni mwana wa Mungu, hata kama ni wazee watainuka, lakini wale watakatana na yeye, hata kama wako namna gani, wataenda chini. Kwa nini wanaenda chini? Because of disobedience. Kuna mambo ya kiroho ambayo ninayajua, hata ukuwe miaka 80 hautawaijua. Kuna mambo ya kiroho hata ukuwe miaka 101 hautawaijua. They are only known by the servants of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maandiko inasema namna hii, anawekanga hekima kwenye ulimi, kwenye midomo ya makuhani. Nasema amen. Kwa sababu tafuta pasta mrefu, unataka pasta mrefu kama Musyoka. Awapi Musyoka? Oh, hebu simama. Simama tu ukicheza. Sasa unataka pasta kama huyu, lakini umekutana na mbirikimo. Unataka pasta mkonda mkonda, lakini sasa mimi nimekuwa mnene. Unataka pasta mpole, sasa shida ni kwamba mimi sina upole. Unataka pasta ukikosea kuambii wewe, ukifanya dhambi na kemea wewe. Hata enda kwa Google search that I want, tuone kama Google itakuambia. Unataka pasta mweusi, pole, mimi ni mweupe. Na kwa mweupe hata kama uoni. Mimi ni mweupe, mimi ndio najua. Nikijiangalia kwa kioo najua mimi ni mweupe. Sasa wewe kama unataka mweusi, pole. Na unajua the worst of it all ni kwamba Mungu amenipatia uwezo, naweza nikakataa sadaka yako na naweza nikakubali sadaka yako. Wakati Dathan na Kora waliitwa na Musa wakakataa, Musa aliwaambia aje? Aliambia Mungu hata sadaka zao. Hiyo ndio ile power ambayo pasta wako anakuanga amepewa. Sasa leo siongei mambo ya wachungaji, leo naongea zile nguvu ambazo ziko chini ya zile pesa ambazo unapuuza.
Hiyo sadaka yako ambayo unapuuza, hiyo ma leftovers yenye mnaleteanga Mungu, hiyo ndio nataka tuongelelee. Because many of you, what you bring to the church are leftovers. Nimefanya shughuli zangu zote, nimemaliza, wacha sasa nipeleke ile imebaki kwa Mungu. Hiyo ni kujidanganya, unajidanganya. If your offering cannot touch your heart, it doesn't move the heart of God. Kama sadaka yako haiguzangi moyo wako, kama hujawahi toa sadaka ukasikia hii sadaka imegusa moyo wangu, hata moyo wa Mungu hiyo sadaka haiwezi ikaguza. Lakini kama ile sadaka unayotoa, kuna watu wawili walienda kutoa sadaka. Mmoja alikuwa na mapeni mbili, akashika peni zake akatoa, na mwingine akachukua 1,000 ama ile pesa ilikuwa wakati huo, pia yeye akatoa. Wakati walitoa, Yesu anakuja ana acknowledge huyu ambaye ametoa peni mbili, anasema ametoa kwa uwezo wake, lakini huyu mwingine alitoa kwa sababu alikuwa nayo. Some of you, what you need is just a plan. Na ndio unaona watu wengi mnagongwa kwa makanisa because you have no plan. Haujui Sunday utatoa nini. Sasa ukienda kwa pastor, ukienda mahali popote uambiwe Mungu ameniambia utoe 7,777, kwa sababu hauna plan, what will you do? Unakimbia kwa bank, unajua nabii amesema, unajua nabii mgani? Mimi siwezi nikakutongoza wewe nikakwambia ile sadaka ambayo unastahili kutoa. Hata ukija kwangu ukiwa na shida gani, nakwambianga vile Mungu amekuwezesha wewe, ndio unajua mahali unafinyika. You are the one that knows the problems that you have. Sasa hii ya 80,888, where does it come from? Hiyo ni mawazo tu ya kibinadamu. 5,555. Haya basi, kwa 310 alitoa wapi? Alikuja akasoma Malachi, akapata ka revelation, akaona eti maandiko inasema nijaribuni nanyi mtaniona, muone kama sitalaani, muone kama sitawabariki, muone kama sitawafungulia milango. Na kwa sababu ya kuwa na ile mawazo ya Ukikuyu, ile mawazo ya Kikuyu ikamwambia hii scripture inaweza ikatajirisha. Akaanza kuja kwa TV, chukua glass, weka maji, weka chumvi, koroga na tusibishane, kunywa maji. Na wakatoa, hata mama yangu alitoa 310 kwa sababu ya kukosa plan. Hamna plan ya Mungu. Na yeye Mungu ako na plan gani na wewe? Haujawaza Mungu lolote, na yeye Mungu unataka akuwaze namna gani? First Peter chapter 5 and verse 7 anasema nitashughulikia mambo yako. Kama unataka Mungu ashughulikie mambo yako, lazima pia wewe ushughulike na mambo ya kwake. Shughulika na mambo ya kiungu, uone kama hata kushughulikia. Sijui kama umewahi ona any broke person eti kwa sababu alitolea Mungu akawa maskini. Sijui kama umewahi ona wale watu ambao wanakuanga maskini, wanakuwa maskini kwa sababu pesa yao ilichukuliwa through manipulation. Nikakuja na kifagio nikawaambia tufanye ibada ya kifagio, watu mkuje na 7,000 kila mmoja, watu mje na 10,000 kila mmoja, na Mungu hajawaongelesha. If there is a giving that I love, it is the giving when God has convinced you, not the pastor convincing you, but you are convicted by the power of the Holy Spirit. That is the greatest giving because it comes from your heart. What does the Bible say? Paulo anasema we should give generously and willing, having that spirit, tukuwe na hiyo roho, the willing spirit. Sio nikuje nikuseduce, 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 nikutongoze, nikutongoze, nikutongoze. At the end of the day utatoa, lakini sio kwa sababu Mungu ametaka, ni kwa sababu kuna mtu ambaye amekutongoza. Mpaka wengine mmepewa vitisho mkaambiwa usipofanya hii, usipofanya hii. Kwanza siku hizi kuna matapeli wengi.
Kuna moja nilimwona kwa TV, na kwa sababu ni mwanaume nilikuwa najua, nikatumia yeye message. Miaka ya kitambo kidogo alikuwa DJ wa mama ya Kanyari, na alikuwa anakuja sana pale Dandora. Sasa akija Dandora, yeye ndio DJ. Mimi kuja kumuona tena, nimekuta amekuwa pastor, na kwanza ako mlimani, amevaa, ako kwa kamera, anasema, "Leteni shida zenu, nataka kuzitatua, nataka kuzitatua." Sasa mimi nikasema, si huyu ni rafiki yangu, wacha nitumie yeye message to catch up mahali aliachia, ndio tuone kama tunaweza tukasaidiana. Kumtumia message ka ile kitumia mtu message inakuwa.